Leo kwa ufupi kidogo tuongelee habari za kuongezwa njia wakati wa kujifungua. Unajua kuna mambo mengi sana mnaweza kuwa mnasikia kina mama wanasema mara aliongezewa njia wakati anajifungua. Sasa kama ulikuwa hujui, ni vizuri ukafahamu ni kwa nini mama anaongezewa njia wakati wa kujifungua. Kwanza kabisa, kuongezewa njia wakati wa kujifungua, kitaalamu hii inaitwa ni episiotomy. Ni utaratibu unaofanyika kwa kuchana ngozi iliyo kati ya uke na njia ya haja kubwa. Unaona, kwa mfano huu ni uke, sawa? Hii ni njia ya haja kubwa. Kwa hivyo mama sasa anachanwa maeneo haya haya au haya, na wakati mwingine unaweza ukachana kuanzia hapa kuja chini kuja maeneo ya haja kubwa, lakini sio mara nyingi sana. Mara nyingi sana waga tunachana kuanzia hapa kwenye misuli hii ya uke upande wa kushoto kushuka chini katikati ya uke na njia haja kubwa, au upande wa kulia msuli wa kulia katikati ya uke na njia kubwa na njia haja kubwa. Hivyo ndivyo inavyofanyika. Na utaratibu huu hufanyika wakati wa kujifungua ili kupanua uke wa mwanamke ili mtoto aweze kupita kwa urahisi zaidi. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba hii utaratibu wa kuongeza njia unafanyikaje? Kwanza kabisa, kabla mtoto hajatoka, mkunga au daktari huwa anachoma ganzi katika eneo ambalo atachana. Unaona? Baada ya hapo mkunga au daktari kishachana na mama akawa anasukuma na uchungu wake vizuri, basi mkunga au daktari atachana maeneo haya mara moja cha au mara mbili kulingana na ukubwa unaohitajika. Na baada ya kuchana sasa mtoto kutoka bila kubanwabanwa na kutoka kwa urahisi zaidi. Sasa unaweza kujiuliza kwamba ni mama au mjamzito wa namna gani ambaye anafaa kuongezewa njia. Zamani huu utaratibu ulikuwa unafanyika kwa mwanamke yeyote ambaye anakuwa na uchungu. Yaani mwanamke akishakuwa na uchungu akafika labor ward, ilikuwa ni lazima aongezwe njia. Hii ilikuwa inasaidia kwa wakati huo sasa kwamba mama kumuondolea ile adha ya kuchanika wakati wa kujifungua. Unaona? Lakini sasa hivi imezuiliwa. Njia kuongezwa kwa utaratibu maalum baada ya kufanyika vipimo na uchunguzi mbalimbali, na ikabainika haya yafuatayo. Moja kabisa, ibainike kwamba kichwa cha mtoto au mabega ni makubwa kuliko ukubwa wa uke wa mama. Lakini sababu nyingine, mtoto amekaa vibaya. Unaona? Kwa hivyo kama amekaa vibaya, huwezi kumbadilisha kama uke haujauongezea dimension zake. Lazima ukate, uongeze njia ili uweze kuingiza mkono, uweze kumgeuza mtoto vizuri, uweze kumtoa. Unaona? Na hii pia njia inasaidia sana kumtoa mtoto ambaye amechoka au mapigo ya moyo yanaenda yanakuwa ni hafifu. Kwa hiyo ili mtoe kwa wepesi, unamuongezea njia ili kusudi uweze kumtoa kwa urahisi. Sasa utajiuliza kwamba ni nini tunatarajia baada ya kuongezewa njia. Kwanza, mkato unaotokana na kuongezewa njia unapona haraka ukilinganisha na ile michaniko inayotokea wakati wa kujifungua, inayotokea yenyewe bila kuongezwa na daktari au mkunga. Na hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu mtu anapokuwa anamuongezea njia mzazi, kuna utaratibu na vipimo maalum ambavyo anatumia kukata. Unaona? Lakini mzazi anapochanika mwenyewe hakuna utaratibu, anachanika kwa mkato yoyote ile, zigzag, na katika degree yoyote ile. Kwa hivyo hata wakati fulani, wakati wa matibabu, baada ya kuwa umemshona, inakuwa ni vigumu sana kupona na inachukua muda mrefu sana. Lakini tafiti za hivi karibuni pia zinaonyesha kwamba kuongezewa njia au mama kuchanika kuna adha mbalimbali.
Kina mama wengi wanapata maumivu sana wakati wa kufanya tendo la ndoa mara baada ya kuwa ameongezewa njia au amechanika wakati wa kujifungua, na pia vile vile inawachukua muda mrefu sana kufanya mapenzi kwa kuhofia kuumia. Hizo ni adha au matatizo yanayoweza kutokana na mama kuchanika wakati kujifungua ama kuongezewa njia. Ni nini tunashauri sasa? Sisi kama wataalamu tunashauri kwamba mama afike hospitali azalishwe na wataalamu ambao wataweza kujua ni mbinu gani au manuva gani inaweza kutumika ili kusudi kumwokoa mama na mtoto wakati wa kujifungua, wote watoke salama, iwe ni kwa kuongezewa njia au kwa kujifungua kawaida. Asanteni sana.